Karibu sana katika simulizi hii yetu mpya iitwayo Gwiji la Wachawi. Ni simulizi inayohusu mzee mmoja ajulikanaye kwa jina la Kalube. Mzee huyu alibobea kwenye uchawi uliokithiri kiasi ambacho watu wote walimwogopa. Uoga wao ulipitiliza mpaka wengine walimsujudia. Usikose kufuatilia kila episodi ili kuelewa mwisho wa kisa hiki chenye kuburudisha na kuelimisha. Usiku wa giza ulitanda katika kijiji cha Yombe. Kijiji kilizongwa na hofu na fumbo ndani yake. Kilikuwa na historia ya kutisha ambayo ilifichwa kwenye nyuso za watu, lakini kila mmoja alijua kisa kilichofanya kijiji hicho kuwa na hofu. Na kisa hicho hakikuwa kingine bali cha Mzee Kalube. Mzee huyu alikuwa ni mchawi alibobea. Mzee Kalube alikuwa na nguvu za kutisha ambazo kila mmoja aliziogopa. Alikuwa ameishi peke yake kwa miaka mingi sana katika nyumba kubwa iliyozungukwa na miti mikubwa na minene. Hakuwa na mke wala mtoto katika nyumba hiyo, kwani alikuwa ameshawatoa kafara miaka mingi iliyopita kwa ajili ya kuongeza nguvu zake za giza. Kila mmoja kijijini alijua kuwa kwa nguvu alizokuwa nazo Mzee Kalube angeweza kufanya lolote alitakalo na hakuna ambaye angeweza kumzuia. Mzee Kalube kila alikopita watu walimnyenyekea na kumpa heshima isiyo na kipimo. Madukani alipewa chochote alichotaka bila ya kuulizwa malipo. Watu walijua kuwa kumkasirisha Mzee Kalube ilikuwa sawa na kujitakia kifo. Mabinti wa kijiji walikuwa waoga, kwani Mzee Kalube alikuwa anapenda sana mabinti vigoli. Hata hivyo, upendo huu ulikuwa na uovu uliojificha ndani yake. Alipomtaka msichana, hakuna aliyethubutu kumkatalia, kwani kila mmoja alijua akimkataa mwisho wake ni kifo. Katika kijiji cha Yombe alikuwa binti mmoja mrembo aitwaye Pamela. Alikuwa mrembo kuliko mabinti wote kijijini. Macho yake yalikuwa na mwanga wa ajabu, na kila aliyemtazama aliona nuru ya matumaini. Lakini nyuma ya macho hayo mazuri kulikuwa na kiza kinene na chuki vilivyojificha. Pamela alikuwa na siri iliyokuwa ikisubiri siku ya kufichuliwa. Miaka kadhaa iliyopita, Pamela alikuwa na mama yake aliyempenda sana, lakini Mzee Kalube alimuua mama yake Pamela kwa kosa la kumkataa kimapenzi. Kipindi hicho Pamela alikuwa mdogo sana, asingeweza kupambana na Mzee Kalube, lakini alikula kiapo moyoni mwake kwamba siku moja atakuja kulipiza kisasi. Na sasa miaka yote hiyo ilikuwa imepita. Pamela alikuwa amekuwa na ni mrembo zaidi. Mzee Kalube hakupoteza nafasi yake kumtamani Pamela. Alimwendea Pamela na kumtaka awe mke wake, lakini hii ilikuwa ni tofauti kidogo na wengine, kwani alimtaka kabisa awe mke wake wa ndoa, yaani ikiwezekana wafunge ndoa. Kwa kuwa Pamela alikuwa na kusudio lake, hakusita kukubali. Huko ndani ya moyo wake alijua kuwa siku ya kulipiza kisasi ilikuwa imewadia. Alijua kwamba hii ndiyo nafasi yake ya pekee ya kumlipizia Mzee Kalube kutokana na kifo cha mama yake mzazi. Lakini mipango yake ilibaki siri, hakuna mtu yeyote aliyojua. Giza lilianza kutanda kijijini na upepo mkali ulivuma kutoka magharibi. Pamela alisimama nje ya nyumba yao akitazama nyota angani, akijua kuwa maisha yake yalikuwa yamebadilika. Hatua aliyoichukua ilikuwa hatari sana, lakini hasira na chuki zilikuwa kubwa kuliko hofu. Siku ya ndoa yao ilipangwa kufanyika baada ya wiki moja, lakini Pamela hakusubiri muda mrefu. Usiku huo aliamua kuanza safari yake ya kisasi. Pamela alikuwa na nia ya dhati kabisa ya kwenda kumuua Mzee Kalube, na aliamini akifanya hivyo nafsi yake itakuwa huru. Alivuta pumzi ndefu, akachukua fimbo yake ndogo iliyotengenezwa kwa mti wa mwarobaini, mti wenye nguvu za kimila, na akaanza kutembea kuelekea kwenye nyumba ya Mzee Kalube. Alikuwa tayari kwa kila jambo, lakini moyo wake uligonga kwa nguvu. Alijua kuwa hakuna njia ya kurudi nyuma. Mzee Kalube alikuwa kwenye dirisha la nyumba yake akitazama nje kwa macho yaliyojaa hila. Alijua kuwa kuna kitu kinaendelea, lakini hakujua ni nini. Alipomuona Pamela akikaribia nyumba yake, alitabasamu kwa shauku bila hata ya kujua siku hiyo ingekuwa mwisho wa utawala wake wa uovu. Usiku huo upepo ulikuwa mkali sana kiasi cha kufanya milango na madirisha ya nyumba nyingi za kijiji cha Yombe kugongana kwa kishindo. Ni kama kijiji kizima kilikuwa kinasikia kile kinachotokea ndani ya nyumba ya Mzee Kalube. Pamela kwa ujasiri na nia thabiti aliendelea kusogea mbele. Alijua kuwa ni lazima afanye kile alichokusudia kwa miaka mingi. Pamela akiwa amefika kwenye mlango wa nyumba ya Mzee Kalube alisimama kwa sekunde chache, akijaribu kuyafikiria yote aliyofundishwa na bibi yake kuhusu nguvu za asili.
akijua kwamba kila kitu kilikuwa kimejaa hatari, lakini moyo wake ulijaa hasira. Hamu ya kulipiza kisasi ilizidi hofu yote. Aliguswa kidogo na baridi kali iliyokuwa ikivuma, lakini alikumbuka maneno ya mama yake alikuwa akimfundisha kuhusu nguvu ya imani na ujasiri. Kwa nguvu alikuwa nayo moyoni, Pamela alisukuma mlango ule kwa taratibu. Alijua kuwa mzee Kalube alimwamini sana. Hakuwa na wazo kuwa kitu kibaya kingeweza kutokea. Alipokanyaga ndani ya nyumba ile, giza zito lilimkabili. Mwangaza pekee uliokuwepo ni wa taa ya mafuta ndogo iliyokuwepo pembezoni mwa chumba hicho. Chumba hicho kilikuwa na harufu nzito ya mitishamba na mavumba yaliyotumiwa kwenye uchawi. Pamela alisogea polepole, hatua kwa hatua, hadi kwenye mlango mdogo wa chumba cha siri. Alipoingia ndani ya chumba hicho, macho yake yalitua kwenye kifuu kikubwa kilichokuwa katikati ya chumba. Ndani ya kifuu hicho kulikuwa na vitu vya thamani ya uchawi wa mzee Kalube. Pamela aliamini kuwa inaweza kuwa silaha yake dhidi ya mzee huyo. Pamela alikaribia kifuu hicho, alisikia sauti ya ajabu ikivuma kutoka kila kona ya chumba. Pamela alisimama akijaribu kutuliza hofu iliyomjaa ghafla. Alijua kuwa mzee Kalube hakuwa mzee wa kawaida na alikuwa tayari kwa chochote. Lakini kabla hajachukua hatua nyingine, alihisi kitu kizito kinachomkamata miguu yake na kumvuta kwa nguvu. Pamela alihisi kama ardhi inapoteza uimara chini ya miguu yake. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti yake haikutoka nje. Alijaribu kujikomboa kutoka kwenye mtego, lakini nguvu zake zilionekana kuyeyuka kama jua kali linavyoyeyusha barafu. Mwili wake ulivutwa hadi kwenye kona ya chumba ambacho giza lilikuwa na nguvu zaidi kuliko mwanga. Mzee Kalube alitokea ghafla, macho yake yakiwa na mwanga mwekundu, akitabasamu kwa hila. "Nilijua utakuja Pamela," aliongea kwa sauti ya kutisha iliyokuja na upepo mkali uliovuma. "Lakini ulifikiri ungeweza kushindana na mimi? Wewe ni msichana mdogo tu, na mimi nimeishi kwa nguvu hizi kwa miaka mingi sana." Pamela alihisi kama roho yake inaanza kuzama taratibu katika bahari ya hofu. Alihangaika, lakini hakuwa na njia ya kujitoa. Mzee Kalube aliinua mkono wake na mara moja Pamela alihisi nguvu isiyoonekana ikimfunga zaidi, ikimfanya asogee karibu na mzee huyo mchawi aliyopindukia. Mzee Kalube alichukua gome la mti lililokuwa limechongwa kwa namna ya ajabu kutoka kwenye meza yake na akaanza kunong'ona maneno ya ajabu ambayo Pamela alijua kuwa yalikuwa ni ya uchawi mkali. Alijua kuwa siku yake ya kisasi ilikuwa imeharibika kabisa, na sasa ilikuwa ni vita kuokoa uhai wake tu. Alijaribu kuunganisha mawazo yake na yale aliyofunzwa kuhusu nguvu za siri, lakini nguvu za mzee Kalube zilikuwa nyingi mno. Alijihisi kuwa mdhaifu kama majani yaliyokauka wakati wa kiangazi. Mchawi huyo alitabasamu akijua kuwa ameteka kabisa nguvu ya Pamela. Alipomkaribia kabisa akiwa na nia ya kummaliza Pamela, mzee Kalube alimweleza Pamela kwa sauti ya kudhihaki, "Ulinidanganya msichana, lakini mimi sio mzee wa kudanganywa kirahisi," mzee Kalube aliongea. "Ulifikiri kuwa ungeweza kunipiku? Sasa utaishi na uchungu huu milele ukiwa mtumwa wa nafsi yako mwenyewe." Mzee Kalube alimaliza kuongea. Pamela akiwa amejawa na hofu, alihisi nguvu za uchawi za mzee Kalube zikimzunguka kama kitanzi kilichovutwa polepole. Mwili wake ulianza kudhoofika na alihisi kama dunia yote inazunguka mbele ya macho yake. Kwa sekunde kadhaa alijaribu kuzingatia nguvu ya mwisho, akiangalia moja kwa moja kwenye macho ya mzee Kalube, lakini alijua kuwa hakuna nguvu za kutosha kumzidi. Alikula kiapo kwamba hata kama angeanguka leo, damu ya mama yake isingetulia mpaka mzee Kalube apate adhabu yake. Lakini kabla ya kufanya chochote zaidi, giza lilimvuta na akili yake ilizama katika wimbi la usingizi mzito.
Usiku huo anga ilikuwa imejaa mawingu mazito yaliyoelea kama kuta nyeusi za giza zilizokuwa zimebeba hisia nzito kwenye ulimwengu wa giza. Ghafla radi kubwa ilipiga kwa kishindo, ikichana anga na mwangaza mkali ulisababisha kijiji cha Yombe kuwa na hofu nzito. Kisha mvua ikaanza kunyesha. Ilikuwa ni mvua kubwa sana zaidi ya ambayo haijawahi kutokea kwenye kijiji hicho. Ilikuwa ni kama mafuriko ya laana. Hii ilikuwa ni ishara ya hasira isiyokuwa na kifani, kana kwamba nguvu za asili zilikuwa zinakemea dhambi na hila za mzee Kalube. Ndani ya nyumba ya mzee Kalube, Pamela alitapatapa katika wimbi la giza akiwa amefungwa kwenye mtego wa uchawi wa mzee huyo. Lakini kadri radi zilivyokuwa zikipiga nje na mvua ilivyokuwa ikizidi kunyesha kwa nguvu, Pamela alianza kuhisi kitu ndani yake kikianza kufufuka. Ulimwengu ulikuwa unamwitikia hivi.
Hisia za huzuni na hasira za kiroho zilizopotea zilikuwa zikizunguka ndani ya mawimbi ya mvua hiyo kubwa, na nguvu za siri zikaanza kuchipuka ndani ya Pamela. Mzee Kalube akiwa bado anadhibiti nguvu za Pamela kwa uchawi wake, alihisi mabadiliko makubwa ndani ya nyumba yake. Upepo ulivuma kwa nguvu na harufu ya mvua ikawa nzito katika chumba hicho, kiasi cha kupenya hadi kwenye chumba cha uchawi. Kwa mara ya kwanza Mzee Kalube alihisi wasiwasi. Hakuweza kuelewa ni nini kilikuwa kinaendelea, lakini alijua kwamba mvua hiyo ilikuwa si ya kawaida. Ilikuwa ni mvua yenye nguvu ya kipekee, na alihisi kuwa mvua hiyo huenda inaendana na msichana aliyekuwa mbele yake ambaye ni Pamela. Pamela akiwa bado amefungwa, alihisi nguvu ya ajabu ikiingia ndani ya mwili wake. Hadi sasa alikuwa ameshindwa kupambana na uchawi wa Mzee Kalube, lakini nguvu hii mpya ilikuwa ya tofauti. Ilikuwa ni nguvu isiyotoka ndani yake, bali ni kitu kingine kikubwa cha ziada. Ilikuwa ni nguvu ya ardhi na mbingu, nguvu ya urithi wa damu yake na hasira ya mama yake na vizazi vya wanawake waliotendwa na Mzee Kalube. Nje maji yalizidi kujaa, mafuriko yakaanza kuzunguka nyumba ya Mzee Kalube kama mto wa hasira uliotaka kuimeza nyumba hiyo. Radi zilipiga kwa kasi kana kwamba mawingu yalikuwa yanapambana wenyewe kwa wenyewe. Ndani ya chumba kile, Mzee Kalube alishindwa kuendelea kunong'ona na maneno yake ya kichawi kwa sababu kelele za radi zilimnyima utulivu. Alihisi nguvu zake zikianza kupungua na Pamela alianza kujikomboa pole pole kutoka kwenye minyororo iliyokuwa ikimfunga. Alipojitahidi kusimama, Pamela alihisi nguvu hiyo mpya ikijaa ndani yake kama miale ya moto iliyokuwa ikizunguka kila kiungo cha mwili wake. Alijua sasa kwa muda wote hakuwa peke yake. Mzee Kalube alipojaribu kunyanyua mkono wake kumchapa Pamela kwa nguvu za uchawi, alihisi mkono wake unakataa kabisa na kuwa mzito. Alipiga kelele kwa hasira akijaribu kutumia nguvu za uchawi kumwangamiza Pamela, lakini kabla ya maneno kutoka mdomoni kwake, radi kubwa ilipiga juu ya nyumba yake ikitikisa ardhi na kuvunja milango na madirisha. Pamela alisimama kwa ujasiri uliokuwa hauna mfano, akimwangalia Mzee Kalube kwa macho yaliyojaa nuru ya ajabu. Alijua kwamba muda wa kulipiza kisasi haukuwa sasa, lakini nguvu hii mpya ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa na uwezo wa kupigana. Giza lilikuwa linamuondoka taratibu, alihisi kujaa kwa mwanga wa matumaini. Mzee Kalube akiwa amejaa hofu isiyokuwa ya kawaida, alianza kurudi nyuma, akijua kwamba nguvu zake hazikuwa na uwezo wa kumdhibiti msichana huyo tena. Lakini hakuwa tayari kukubali kushindwa, na alikula kiapo kwamba angeendelea kumhangaisha Pamela, asipumzike hadi kumwangamiza kabisa. Maji ya mafuriko yalianza kuingia ndani ya nyumba, yakisomba kila kitu kilichokuwa chini. Pamela aligeuka na kukimbia kutoka ndani ya nyumba hiyo, huku radi na mvua vikiendelea kugongana kwa nguvu kubwa zaidi. Alikimbia nje akijua sasa ni lazima ajiandae kwa vita kubwa zaidi. Vita iliyokuwa mbele yake haikuwa ya kawaida. Ilikuwa ni vita ya ulimwengu wa asili dhidi ya giza lililokuwa likitawala kijiji chao kwa miaka mingi. Lakini Pamela alikuwa na tumaini jipya kutokana na nguvu mpya iliyokuwa imepata usiku huo. Alijua kwamba kuna mwanga unaozaliwa ndani yake. Angeweza kumshinda Mzee Kalube, lakini alihitaji kujua zaidi kuhusu nguvu hizo na jinsi ya kuzitumia kikamilifu. Asubuhi ya siku hiyo iliyofuata ilikuwa na hali ya utulivu tofauti na usiku uliopita uliokuwa na radi na mvua kubwa isiyosimama. Kijiji cha Yombe kilijawa na hewa nzito ya wasiwasi, lakini pia kulikuwa na hisia ya kitu kipya, kitu ambacho wengi walihisi lakini hawakuweza kukielezea kwa urahisi. Wazee wa kijiji ambao walikuwa ni mabingwa na hekima nyingi, wenye uelewa wa mambo yaliyopita kizazi hadi kizazi, walikuwa tayari wameanza kutembea kuelekea nyumbani kwa kina Pamela. Walikuwa wameshajua kilichotokea usiku wa jana. Mvua, radi na mabadiliko ya hali ya hewa hayakuwa ya kawaida. Wazee walijua kuliko mtu yeyote kijijini. Walijua kwamba kilichotokea hakikuwa tukio la kawaida, bali ilikuwa ni ishara kubwa kwamba Pamela alikuwa ameanza safari yake ya kuelekea hatima aliyokusudia. Walipofika nyumbani kwa kina Pamela, walikuta mlango uko wazi, na mama yake wa kambo na Pamela aliwakaribisha kwa heshima kubwa, akijua kwamba ujio wao ulikuwa na maana kubwa sana. Pamela akiwa ameketi ndani ya chumba chake, alionekana mnyonge, mwenye mawazo mengi, lakini macho yake yalionyesha ujasiri mpya aliyokuwa amepata usiku uliopita. Alijua kwamba wazee hawa walikuja kwa sababu walihisi au walijua kilichotokea, lakini alikuwa ameamua kuwa msiri angalau kwa wakati huo. Wazee hao walihitaji kukaa na Pamela peke yao bila mtu mwingine yoyote kuwepo, na hakika mama yake Pamela alifanya hivyo. Wakiwa wamevalia mavazi yao ya kitamaduni yaliyosheheni heshima na hekima, waliketi mbele ya Pamela Kiongozi wa wazee hao ambaye ni Mzee Nyoka, ambaye alikuwa na miaka mingi lakini bado alikuwa na nguvu, alianza kuzungumza na Pamela kwa sauti ya upole lakini yenye hekima na mamlaka ndani yake. Pamela binti wa Yombe, tunaona kwamba hatima yako imeanza kujitokeza, alisema Mzee Nyoka, macho yake yakiwa yamejikita moja kwa moja kwenye macho ya Pamela. Mvua na radi za usiku wa jana ni dalili tosha za mwanzo wa safari yako. Tumeishi hapa kwa miaka mingi sana, tukiangalia kizazi kimoja baada ya kingine, lakini sasa tunaona kwamba kizazi chako ndicho kilichochaguliwa kuleta mabadiliko. Pamela akiwa amejipanga vyema ndani yake, alijaribu kujizuia wasiujue ukweli wa usiku uliopita. Alimwangalia Mzee Nyoka kwa heshima, lakini akijibu kwa sauti ya utulivu. Mzee Nyoka, nawaheshimu sana, lakini sipati kuelewa mnachosema. Hakuna kilichotokea zaidi ya mvua kubwa ilionyesha usiku wa jana. Labda ni mambo ya siri tu ndio yaliyotokea. Wazee wengine walitabasamu kwa upole, kama vile walikuwa wanatarajia majibu hayo kutoka kwa Pamela. Wazee walijua kwamba binti huyu alikuwa na roho ngumu na kwamba hajakuwa tayari kufungua moyo wake kwa urahisi, lakini walikuwa na uvumilivu, kwani walijua kwamba safari yake ilikuwa bado changa. Mzee Nyoka aliendelea akitikisa kichwa kwa hekima. Pamela, huwezi kuficha ukweli kutoka kwa wazee. Sisi tumeona mengi na mizimu ya kijiji imetuongoza kuja kwako. Umezaliwa kwa kusudi maalum, na hili si jambo la kubahatisha. Hakuna chochote kinachoweza kutokea bila sababu. Hata ulipompoteza mama yako ilikuwa ni sehemu ya mchakato tu, japokuwa ni njia ya maumivu. Sisi tunajua na mizimu imetupa ishara kuwa ni wewe uliochaguliwa. Usiku wa jana ulikuwa ni mwanzo tu. Pamela alihisi moyo wake kudunda kwa nguvu, akijaribu kuonyesha hali ya kawaida. Bado sioni kama mimi nina nafasi yoyote ya kipekee katika haya mnayosema, alisema Pamela kwa sauti yake ikiwa na mchanganyiko wa wasiwasi na kutotaka kuonyesha udhaifu. Wazee walicheka kwa pamoja, lakini kicheko hicho kilikuwa cha upole na kimejaa matumaini. Mzee Nyoka alimnyoshea mkono Pamela, akimshika kwa upole sana na kusema, usijali binti, safari yako ni ndefu na ina changamoto nyingi, lakini hauko peke yako. Tupo pamoja na wewe na nguvu za mizimu zipo na wewe. Tunaamini kwamba ingawa wewe ni msiri, lakini wakati ukifikia utaongea tu. Tunakuheshimu kwa ujasiri wako, lakini kumbuka, sio kila kitu kinahitaji kufichwa. Wakati wa kuongea utakuja. Mzee Nyoka alimaliza kuongea. Pamela alihisi mzigo mzito ukiwa umewekwa mabegani mwake. Alijua kwamba wazee walikuwa wanajua zaidi ya walivyosema, lakini pia alihisi kulikuwa na kitu kikubwa zaidi ambacho hawakukisema wazi. Walikuwa wanamsaidia, lakini walikuwa wanamwacha afanye maamuzi yake mwenyewe. Mzee Nyoka aliongea tena, tunakupa baraka zetu Pamela, lakini kumbuka safari hii si ya kwako tu, bali ni ya kijiji chetu kizima. Kile kilichotokea usiku wa jana ni ishara kwamba upo kwenye njia sahihi, lakini kuna kitu ambacho lazima ukumbuke. Kuna siri ya mwisho ambayo lazima uijue kabla ya kuchukua hatua nyingine, siri ambayo inahusu asili yako halisi. Pamela alimsikiliza Mzee Nyoka kwa umakini, lakini kabla hajamuuliza swali lolote, Mzee Nyoka alinyamaza, akiacha maneno yake akiwa amemng'ang'ania Pamela kama kitendawili. Wazee hao walinyanyuka polepole na kutoka nje, huku akimwacha Pamela akiwa na mawazo mazito. Pamela alibaki akitafakari maneno ya Mzee Nyoka. Siri gani? Alijiuliza moyoni. Alijua kwamba asubuhi hiyo ilikuwa mwanzo wa safari mpya, lakini kitendawili cha siri aliyoambiwa kiliendelea kumtatiza. Ilikuwa ni majira ya jioni kijijini Yombe, lakini angani kulikuwa na kivuli kizito cha mawingu meusi yaliyosogea taratibu, kana kwamba yalikuwa yanamwandama msichana Pamela. Alikuwa anatembea peke yake barabarani, hakuna sauti ya ndege wala upepo, na hata jua lilionekana kufifia kwa namna ya kutisha. Pamela alihisi hali ya wasiwasi ikizidi kuongezeka, lakini hakujua hali hii imesababishwa na nini. Pamela akiwa anatembea, ghafla mbele yake Mzee Kalube alitokea. Alikuwa amesimama katikati ya barabara akimwangalia kwa macho makali yaliyojaa ukatili. Uso wake ulikuwa umejaa hasira na uovu usioelezeka. Hapakuwa na mtu mwingine karibu, ni kama kijiji kizima kilikuwa kimetelekezwa, na Pamela alihisi kama amenaswa kwenye mtego. Pamela, Mzee Kalube aliita kwa sauti ya ukali, sauti iliyovumwa na ngurumo ya radi na upepo mkali. Umejiingiza kwenye vita ambayo hautaweza kushinda. Umesababisha kifo chako na cha kijiji kizima.
Pamela alihisi moyo wake ukidunda kwa hofu, lakini alijaribu kujizuia na kukabiliana na Mzee Karube kwa macho. Sina uoga Mzee Karube, Pamela alijaribu kwa sauti yenye hofu kidogo, akihisi kama dunia yote ilikuwa inazunguka mbele yake. Siogopi tena, siogopi. Mzee Karube alitabasamu kwa dharau, meno yake yakionekana kama simba anayengoja kumdhuru mnyama mdogo. Unajidanganya msichana mdogo, alisema huku akinyanyua mikono yake juu. Umeamka na hisia za nguvu, lakini hujui kwamba nguvu hizo ni sumu itakayokudhuru mwenyewe. Mimi ni mkubwa zaidi unavyofikiri, na sasa utaona hasira yangu ya kweli. Ghafla mwili wa Mzee Karube ulianza kubadilika. Ngozi yake ilianza kubadilika na kuota manyoya meusi, na mwili wake ukaanza kukua kwa ukubwa wa ajabu. Pamela alihisi baridi kali, na kabla hajajua nini kinaendelea, Mzee Karube aligeuka na kuwa mbwa mwitu mkubwa mwenye macho mekundu kama damu na meno makali yaliyokuwa tayari kumrarua Pamela. Mbwa mwitu huyo aliruka juu ya Pamela kwa kasi ya ajabu, akipiga kelele za kutisha ambazo zilitikisa anga na ardhi. Pamela alijaribu kukimbia, lakini miguu yake ilikuwa mizito kana kwamba imegandishwa kwenye ardhi. Hofu ilimzidi, akihisi pumzi yake kuzidi kuwa nzito. Alijua kwamba huu ni mwisho wake sasa. Lakini ghafla, kabla mbwa mwitu hajamfikia Pamela, alishtuka kutoka kwenye usingizi, huku jasho likimtoka mwili mzima. Alihema kwa nguvu, moyo wake ulidunda kwa kasi, macho yake yakiwa yamejaa hofu iliyotokana na ndoto ya kutisha. Aliketi kitandani kwa sekunde kadhaa akijaribu kutuliza akili yake, lakini picha ya mbwa mwitu mkubwa mwenye macho mekundu bado ilikuwa imekaa akilini mwake. Alijaribu kujipa moyo kwamba ilikuwa ni ndoto, lakini alihisi kama ilikuwa zaidi ya ndoto, ilikuwa ni onyo. Alijua kwamba Mzee Karube alikuwa anajaribu kumtisha, kumvunja nguvu kabla hajawa tayari kupambana naye. Ndoto hiyo ilimuonyesha wazi kwamba vita kati yake na Mzee Karube ilikuwa imeingia katika hatua ya hatari zaidi. Asubuhi hiyo Pamela aliamua kutembea nje ya nyumba ili kutuliza akili yake. Alipokuwa akitembea kwenye kijiji, aliangalia kwa umakini watu waliokuwa wanazungumza kwa sauti za chini, yaani sauti za kunong'ona. Alijua kwamba kulikuwa na maneno mengi yanasema kuhusu usiku wa mvua na kile kilichotokea kwenye nyumba ya Mzee Karube. Alijihisi kuwa na mzigo mzito wa mawazo, lakini hakutaka mtu yeyote ajue kiasi gani alikuwa na mateso ndani ya nafsi yake. Alipokuwa akitembea karibu na shamba la kijiji, alikutana na bibi yake mkubwa ambaye alikuwa akimfundisha namna ya kutumia nguvu za asili. Bibi huyo anajulikana kwa hekima kubwa hapo kijijini. Bibi alimtazama Pamela kwa macho yenye utulivu, lakini Pamela alionekana kuwa na wasiwasi. Pamela, bibi yake alizungumza kwa upole huku akimkaribia. Kuna jambo linaendelea moyoni mwako na mimi naweza kuliona, usijaribu kuficha. Kuna majaribu mbele yako, lakini kumbuka kuwa hatima yako ni kubwa zaidi ya unavyofikiri. Unabeba mzigo mzito, lakini hauko peke yako. Pamela alihisi machozi yakimjaa machoni, lakini alijizuia kuyatoa. Alimwangalia bibi yake, alijua kuwa bibi huyo alikuwa akimzungumzia kwa hekima ya ndani, hekima ambayo ilikuwa inaunganishwa na mizimu ya kijiji chao. Bibi, siogopi, alisema Pamela kwa sauti ya chini, lakini siwezi kujua ni nini kitatokea baadaye. Ndoto yangu ilikuwa ya kutisha sana, sijawahi kuhisi kitu kama hicho unachosema bibi. Bibi yake alitabasamu kwa upole, akipapasa mkono wa Pamela kwa upendo. Ndoto zinatufundisha Pamela, zinatuonyesha nini cha kuogopa na nini cha kujiandaa nacho. Lakini pia ndoto ni sehemu ya safari yetu. Usiogope binti, unachokiona sio hatima yako, bali ni onyo. Mizimu inakutumia ujumbe wa kuwa makini, lakini pia inakutumia nguvu. Hakuna kinachokuja kwako bila sababu. Pamela alijaribu kufikiria maneno ya bibi yake, lakini bado alihisi kuwa kuna hofu ndani yake. Alijua kwamba safari yake ilikuwa imeanza na njia alikuwa akitembelea ilikuwa ni ya giza kubwa, lakini alihisi pia kuwa na kitu kingine kikubwa ambacho hakukijua, siri ambayo haijafichuliwa bado, siri ambayo inaweza kubadilisha kila kitu. Pamela alirudi nyumbani kwao. Moyo wake ulikuwa mzito, lakini hakuacha kutafakari ndoto hiyo ya kutisha na maneno ya bibi yake. Je, Mzee Karube anajua zaidi kuhusu asili ya nguvu zake kuliko yeye mwenyewe? Na kama alikuwa na uhusiano wa nguvu za kijiji, je, nguvu hizi zitatosha kumshinda Mzee Karube? Alipofikiria hayo yote, Pamela alihisi kama kuna kitendawili kikubwa mbele yake. Alijua kwamba ili kushinda ni lazima afichue siri zote zilizofichwa. Lakini je, atakuwa na muda wa kutosha wa kufanya vitu vyote hivyo?
Mwisho wa episodi ya 5 ndo mwanzo wa episodi ya 6 na ndo njia ya kuendelea kusikiliza simulizi hii na kutaka kujua nini haswa kinachojiri katika stori hii yote mpaka mwisho. Je, Pamela atagundua siri kubwa iliyomzunguka? Nini kitatokea wakati Pamela akijaribu kuchukua hatua yake ya pili dhidi ya Mzee Kalube? Endelea kufuatilia episodi inayofuata ya Gwiji la Wachawi ili kuweza kujua mambo yote hayo. Mimi msimulizi wako na ndio mwandishi wa stori hii naitwa Sultan Mafumo, ukipenda niite Lutumba. Karibu sana na kwaheri.